Kuelekea mchezo wa kesho Jumatatu.
Kwanza ningependa kuwatoa hofu mashabiki wa Yanga kwamba kuhusu wachezaji, kuhusu swala la kugoma. Sisi kama wachezaji, mimi naongea kama kapteni msaidizi wa Yanga, hakuna mchezaji yote alogoma, lakini ilikuwa tu baadhi ya wachezaji tulikuwa tunahitaji uongozi wetu kukaa nao, kuongea nao, lakini tu baada ya muda, jana ulikuwa tumetofautiana muda. Viongozi walikuja, walitegemea kwamba tukimaliza mazoezi wao ndio wangeweza kuja, lakini sisi tulikuwa tumeondoka mapema kabla wao kufika. Lakini leo baada ya mazoezi tumemaliza mazoezi, tukakaa na uongozi, tumeongea nao vizuri, wametuelewa ikiwa kama wazazi wetu, ikiwa kama viongozi wetu wametuelewa na tumemaliza. Tunajiandaa kuhusu pambano letu dhidi ya Azam siku ya Jumatatu. Niwatoe hofu mashabiki wa Yanga na wapenzi wote wa Yanga kwamba hakuna mgomo wote wachezaji waliofanya, na pia kuhusu swala la viongozi wote tuko kitu kimoja.
Oh, nani mazoezi namalizika. Bon, wachezaji walisumbulia na viongozi mambo yao yote, walisikilizana na viongozi mambo yote inapita kama kawaida, inapita vizuri na mazoezi yanaendelea.
Na bahati mbaya walipishana kwamba muda ambao wachezaji wameondoka uwanjani wale viongozi wakaja baadaye. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tutakutana tena baada ya mazoezi tuweze kuzungumza vitu ambavyo walikuwa wanataka kupata ufafanuzi, kwa sababu ilikuwa ni swala la ufafanuzi tofauti na inavyowekwa kwenye mitandao kwamba kila mtu anazungumza la kwake, kwa sababu mimi naamini mtu anapogomea mazoezi asingekuja hata uwanjani hapa, lakini wote wamekuja uwanjani siku zote mbili, na kwa hiyo swala la kuongea na tumewekeana vizuri na wamepata ufafanuzi wa kile walichokuwa wanakiuliza. Tunaendelea kama kawaida na maandalizi yanaendelea kwa ajili ya mechi ya Azam siku ya Jumatatu, na natumia fursa hii kuambia wana Yanga tuendelee kuwa na umoja wetu. Hizi habari ambazo zinakuwa zinaleta mpasuko si njema kwetu na hazijengi nyumba yetu ambayo tunaijenga kwa pamoja, na hata wachezaji wanalifahamu hilo, na ndio maana leo wameweza kuja na kuwepo mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya Azam siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tuje kwa wingi kwa support wachezaji wetu tuweze kupata point tatu na tuanze safari ya kuelekea kwenye nusu finali yetu ya kombe la shirikisho.
Tumefika hapa kama viongozi wa kamati ya kusimamia timu yetu ya klabu ya Yanga. Kulikuwa na maneno kwamba kulikuwa na mgomo, lakini hakukuwa na mgomo, ilikuwa ni maelewano katika kuwekana sawa, na tumefika hapa, tumezungumza na vijana, tumezungumza na coach, benchi la ufundi, kila kitu kiko vizuri, tunaendelea na mazoezi na tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi na Azam. Kwa hiyo sisi tuko sawa, tuko imara na tutaendelea kupambana. Kwa hiyo kusikia.